Kamati ya Maridhiano mkoa wa Kigoma imekutana na Chama cha Mapinduzi CCM kwa madhumuni ya kujadili amani na maridhiano, ambapo katibu wa Jumuiya ya Maridhiano mkoa wa Kigoma Gaspar Kisaga ametoa wito kwa jamii kwamba jamii haina budi kuwa na maridhiano, isikimbilie kutafuta ushindi mahakamani.
Na leo tunamshukuru Mungu tumefanikiwa kutembelea ofisi ya CCM mkoa, tumefanikiwa kuonana na viongozi wa mkoa waliokuwepo wakiwemo katibu, na kwa kweli tumeshukuru kwa sababu wametupokea vizuri na tumefanya mazungumzo mazuri ya amani. Kimsingi jumuiya yetu kama jumuiya ya maridhiano, kama ilivyo neno lake maridhiano, inatamani sana watu waridhiane, watu waishi kwa amani. Mambo yetu ya ndani ya nchi tunaweza kuzungumza tukiwa nchini kwetu, mambo yetu ya familia tunaweza tukazungumza tukiwa ndani ya familia, mambo yetu ya taasisi zetu za dini tunaweza tukazungumza tukiwa ndani, tukamaliza kwa njia ya amani kuliko kupelekana kwenye mahakama, kwenye mabaraza ambayo kimsingi mwisho wa siku tunabakiana na chuki. Kwa nini maridhiano? Maridhiano maana yake ni kukubaliana, kutokukubaliana. Yale mambo ambayo tunafikiri kwamba tunaweza tukaziweka tofauti zetu pembeni, alafu tukakubaliana njia ya kutembea pamoja. Wewe uko kwenye pointi A na mwingine uko kwenye pointi C au pointi C. Tunaweza tukakubaliana bana, wewe toka kwenye pointi A na wewe toka kwenye pointi C, njoo tukutane kwenye pointi B ambayo hapo tutatembea kwa amani. Moyo wangu utaridhia na wakwako utaridhia, tutabaki kwa furaha na maendeleo yake yatakuwa kwa kasi sana kuliko ambavyo tungekuwa tumesema sasa twende kwenye D kule au twende mahali ambapo mwisho wa siku mimi sikubali. Kwa hiyo mwisho wa siku tunabaki kwenye chuki. Kwa maridhiano inasisitiza na kuhamasisha sana kwamba kwa Watanzania wote, taasisi za dini, vyama vya siasa na makundi mbalimbali katika jamii, tukubaliane. Kwa kuwa sisi ni wanadamu, kuna wakati tunakosea. Tunapokoseana sisi turidhiane. Lakini tunahimiza habari za mambo ya maadili, watu wafuate maadili, watu wawe watii. Mamlaka zilizopo za serikali na za vyama na vitu vingine zipo kwa sababu Mwenyezi Mungu ameziruhusu ziwepo. Sisi ambao tunaongozwa ni vyema sana tukakubali kutii, kuisikiliza viongozi wetu wanasema nini. Lakini pale tunapoona kwamba viongozi inawezekana wamefanya ambavyo sivyo, kuna namna ya kuwaeleza. Tusiwatukane kwenye majukwaa, tusiwadhalilishe, tusidhalilishane. Sisi ni watu wazima, ni Tanzania ni yetu na amani ni ya kwetu sote.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.